Kwa majina naitwa Vaileth Daniel, wengine wanapenda kufupisha wanasema VADAYO. Yote ni mema. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, naishi Arusha, Tanzania. Binafsi yangu kiukweli nilikuwa na msukumo wa kuwasaidia watoto yatima tangia nikiwa msichana, ila nilikuwa bado sijapata ule uwezo wa kuweza kumudu hata kile kidogo ambacho naweza nikawasaidia, ila kwa leo namshukuru Mungu ameniwezesha, nimepata kile kidogo ambacho nimeweza kuwapatia. Ni kidogo kweli, ila najua kwa Mungu ni kikubwa, maana hata yule mwanamke alikuwa ana sadaka ndogo sana, lakini ikawa ni baraka mbele za Mungu. Kwa hiyo na sijaishia hapa kutoa, najua Mungu kadri atakavyoniwezesha ndivyo nitakavyoendelea kuangalia. Hawa ni kama watoto wangu wote, yani hii ni familia. Kikubwa ninachowasihi waimbaji wa nyimbo za Injili na wengineo wote na jamii kwa ujumla, tuwe na moyo wa kutoa. Na kutoa sio kwamba unacho sana na sio kujionyesha. Kutoa ni vile tu, kwa sababu hata kwenye Biblia tunaambiwa kwamba tutoe ili tuweze kubarikiwa. Huwezi kubarikiwa bila kutoa. Kwa hiyo kile kidogo unachokipata jaribu kukua, yani ule pamoja na wanaokuzunguka. Ndio. Kiukweli nimeanza na watoto kwa sababu hawa naweza nikasema hawa ndo wenye uhitaji zaidi, na pia sio kwamba wana uhitaji wao peke yao, hata wazee wana uhitaji, ila kwa hichi kidogo cha leo ndicho kipata, nimeona nianze na watoto, then kwa wakati mwingine nitaenda kwa wazee wasiojiweza na kwa watu, familia nyingi ziko ambazo hawajiwezi hata mlo kupata, yani kupata mlo wa siku moja ni kudra za Mungu. Sijaishia hapa, na sio kwamba nimeanza hapa ndo imekuwa hatua yangu ya mwisho, nitaenda kwa wengineo na hata vijijini pia nitatembelea, na kuna programu ambayo ninaitengeneza kwa ajili ya kuzunguka mashuleni kwa ajili ya kuwasaidia wasichana, watoto wa kike, nikimaanisha kwamba kuna watoto wa kike wamekuwa wakipata tabu wakishavunja ungo, kuna matatizo wanayopata. Sasa unakuta hawawezi kujihendo. Kwa hiyo mimi binafsi yangu inaniuma kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia kwenye huu usichana, ni mama sasa hivi. Kwa hiyo inani pain, kwa hiyo naona nikitembelea kuwagaia taulo, kwa hiyo itakuwa ni msaada pia kwangu. Hicho kitu kipo na soon nitakuwa naeneza huko mashuleni.
Daniel Msofe. Nimefurahi sana leo kuwa kujumuika na watoto katika kituo hichi. Na labda niseme kwamba hili lilikuwa ni agano langu na Mungu. Kwa sababu mimi niliwahi kusema nikipata kidogo, napenda sana kusaidia watoto yatima, napenda sana kusaidia wazazi, wazee wasiojiweza, wagonjwa. Nashukuru kwa sababu leo ni kidogo, lakini mimi naweza nikasema ni kikubwa kwa Mungu. Mimi nadhani unapoanzisha kituo kama hichi kwa ajili ya kuwalea watoto kama hawa, unatakiwa umpatie yale mapenzi ambayo aliyoyakosa kwa wazazi wake. Sio unamchukua mtoto alafu unamfanya anakuwa anajikuta anajichukia, yani anachukia mazingira na anajichukia mwenyewe. Wito ni kwamba wawafanye watoto wawe marafiki, wawe rafiki. Angalia watoto kama hawa, yani huwezi kugundua ni yupi ni yupi, yani vipi? Kwa maana huyu ni mtoto wa nani, huyu ni mtoto, yani hawa watoto ni kama baba mmoja mama mmoja. Kwa kweli acha nikwambie tu, jamii ambayo ukiona mtoto anapata shida alafu ukamwacha, kwa kweli unakuwa umetelekeza taifa. Kwa sababu mtoto ni taifa la kesho. Ukiwaacha utakuwa umetelekeza taifa. Na wasihi wale watu ambao wana uwezo wasitumie pesa zao kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo vina msingi. Hebu wajaribu kugusa sehemu za watoto kama mtoto kama huyu. Kuna mwingine hajawahi kuambiwa, yani hajawahi kumuona hata baba, lakini leo akiona watu kama hivi anapata faraja kubwa sana.
Kwa majina naitwa Francis Raymond, ni mwanzilishi na founder wa kituo cha watoto wa Save Africa. Tulianza mnamo mwaka 2010 na tulianza na tulijaribu kutembelea watoto wachache kama 10 ambao tulianza nao, na baadaye watoto waliongezeka kwa kupitia serikali, vijiji, na wengine walikuwa wanapatikana katika maeneo labda ya polisi, anaweza kawa amefika mtoto ametupwa, ameokotwa. Basi sisi tunaweza tukafika pale tukamchukua, tukajaribu kukua naye na kumsaidia katika kupata elimu. Lakini lengo kubwa la sisi ni vitu viwili muhimu au vitatu, ikiwemo malazi, ikiwemo chakula, ikiwemo na elimu, ambapo ndo tunapambana navo sana. Na vile vile tunashukuru kwa kuona kwamba wito wa Watanzania sasa wanakuwa wanauelewa tofauti na kipindi ambacho tulikuwa tumeanza. Na vile vile tumejaribu kuona kwamba sasa kituo kama hichi saa ingine kinapata nguvu nyingi kutoka ndani ya Watanzania. Tunapata wageni ambao wanakuja wanashiriki na sisi kutuletea chakula, kutuletea nguo na mahitaji mengine madogo madogo. Wengine wanakuja wanakuambia basi tutakusaidieni hili hili. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni ngumu, tulikuwa tunaamini kwamba labda wazungu ndio wanaweza kusaidia mambo kama haya. Lakini sasa naona kama kuna mabadiliko kidogo ambayo yanapelekea sisi pia tunaweza tukakaa hata miezi miwili mitatu hatujakuwa na mzungu. Na vile vile tunasema kwamba tunatoa tu wito kidogo kwa Watanzania wajaribu kuwa na uelewa zaidi ili kuweza kusapoti watoto ambao wanaweza, na tuweze kuepusha matatizo mbalimbali haswa yakiwemo ya kifamilia, ya kijamii, yanaweza kasaidia endapo tutajaribu kushirikiana kwenye hivi vituo tukaweza kuwapatia watoto elimu nzuri na wakaweza kutafuta maisha yao peke yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.